Haleluya, mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Ninakukaribisha ushuhudie maajabu aliyotenda Mfalme Zumaridi.
Mungu yuko ndani yangu, nimembeba. Ni sawa na mganga wa kienyeji. Unapoenda kwa mganga, unakwenda kwa shetani ndani ya mwanadamu. Mungu anakaa kwa mtu kama huyu hapa. Unaona, anaingia humu. Huyu mtoto mdogo anaweza kukua kwa manyanyaso makubwa, kwa mateso ya hali ya juu. Kumbe ni ule ufalme aliyoubeba ndani yake. Shetani anauinda, mara ugue, mara hivi, mara hivi. Kumbe ana kitu cha kimungu cha kuja kuitikisa dunia. Umeelewa? Na shetani anachagua tena kanika kubwa. Mimba tu, anaingia ndani ya mimba, anafunga agano, unazaa mtoto mchawi. Cheza wewe, unalea mimba na lea ngumbe, wewe una mtoto wa kiume, sio na mimba huyu, anazaa mtoto wa kiume jina lake Devi. Shangilia, shangilia, shangilia. Mtaona ana mtoto wa kiume huyo ndani ya tumbo. Asante sana. Mungu atubariki.
Hivi ndivyo ambavyo tunaingia katika nyumba ya mtumishi wa Mungu aliyetendewa maajabu siku ya tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2020. Karibuni na mshuhudie mengi. Mpenzi mtazamaji, hii ndio familia ya Mama Devi akiwa na watoto wake wanne. Mmoja akiwa ndo yule Devi ambaye alitabiriwa na Mfalme Zumaridi. Karibu mtumishi wa Mungu Mama Devi.
Asante.
Jina lako kamili ni nani?
Jina langu naitwa Teresa Sylvester.
Teresa Sylvester.
Ndiyo.
Hivyo wapenzi watazamaji wanakusikiliza wewe pamoja na dunia nzima, maana hiki kitu si kidogo, ni kitu kikubwa. Mtumishi wa Mungu kukutabiria kitu na kikaweza kutimia. Uliweza kuja kwenye sherehe ambayo ilikuwa ni harusi ya kakake Mfalme Zumaridi.
Ndiyo.
Ulikuwa na mimba ya miezi mingapi?
Nilikuwa na mimba ya miezi 8.
Mimba ya miezi 8.
Ila baada ya kutoka kule kwenye sherehe, na tukiwa kwenye sherehe hapo alisema kwamba huyu mama ana mimba. Sasa kama ana mimba, siku ya kujifungua atajifungua mtoto wa kiume. Na huyo mtoto wa kiume akijifungua muite Devi. Na kweli siku imefika ya kujifungua, nikawa nimejifungua mtoto wa kiume. Na nilipokuwa na mimba sikujua na mtoto gani. Unaona? Sasa siku ya kujifungua kweli nikajifungua mtoto wa kiume. Ndio. Nilijifungua tarehe 24 mwezi wa 10.
Wewe kwa mapokeo yako kipindi kile Mfalme Zumaridi anakutabiria kitu kikubwa kama kile, ulichukuliaje yani?
Mimi nilifurahi, nilipokea. Maana nimetabiriwa na mfalme nikapokea, nikasema basi haina shida. Kama atakuwemo huyo mtoto wa kiume kweli nitajifungua. Nikalipokea, nikafurahi kwa kulipokea hilo.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mama Devi. Je, ulihusisha ndugu zako au mtu wako wa karibu, yani mume wako, kwa swala hili?
Ndio, nilivyotoka kule nilimwambia. Nilimwambia kwa yale niliyoambiwa kule na yeye nikamwambia. Mume wangu ndio.
Je, mapokeo yake yalikuwaje?
Hakuchukia, naye alifurahi tu. Hakuchukia, akasema kweli, na mimi nikasema kweli. Sema haya.
Watazamaji wanakutazama, wanahitaji wasikie kwamba unahitaji nini kwa Mfalme Zumaridi.
Yaani mimi ninachohitaji ni kuishi tu kwa amani, labda na familia yangu, niwe na amani na familia yangu.
Kingine. Ameweza kuongea mengi mtumishi wa Mungu Mama Devi, na uhakika Mfalme Zumaridi atamtendea maajabu na maajabu, maana roho yake anaitazama. Maji, huyu ndio Devi. Devi ambaye ni mtumishi wa Mungu, na yeye imebidi tumuamshe aonekane kwenye kamera. Huyu ni mtumishi wa Mungu Devi, muujiza mkubwa kabisa ambao familia hii imeweza kupata.
David. Kama mnavyomuona hapa watumishi wa Mungu, mama yake ana furaha sana, mama yake ana shangwe sana kupata muujiza kama huu. Je, ulitegemea kupata jinsia gani wewe kwako wewe?
Mimi nitegemea kwamba nitajifungua mtoto wa kike. Nitegemea tu kwamba labda nikijifungua naweza nikajifungua mtoto wa kike.
Kwa nini ulitegemea hicho?
Ni mawazo tu niliwaza.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi alivyokutamkia kwamba utapata mtoto wa kiume, wewe sasa haukupata mshtuko wote?
Nilishtuka nikasema
Maana mategemeo yako yalikuwa tofauti.
ndio. Nilishtuka nikasema mtoto wa kiume tena. Ila nikapokea tu nikasema nitashukuru kama atakuwa ni wa kiume kweli, haina shida, nitashukuru. Ila mimi mawazo yangu yalinipeleka kwamba labda nitajifungua wa kike. Ila kwa nilivyotoka kule nikawa na imani sasa kwamba najua najifungua mtoto gani. Ina maana ile niliyokuwa nategemea kwamba ni wa kike ikawa imetoka tena sasa. Nikajua sasa nitajifungua mtoto niliye tabiriwa kwamba najifungua mtoto wa kiume. Nilitoka najua sasa na mtoto wa kiume, sio wa kike tena ambaye nilikuwa namtaka mimi wa kike.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mama Devi. Nimemsikia mtumishi wa Mungu Mama Devi amesema kwamba mategemeo yake hayakuwa kwamba apate mtoto wa kiume, lakini Mfalme Zumaridi pamoja na kutabiri alimtamkia atapata mtoto wa kiume na akageuza mawazo yake, yeye Mfalme Zumaridi akamwekea mtoto wa kiume. Hivyo ni kitu cha kushangaza, ni kitu cha ajabu. Nikushukuru sana. Neno la shukrani kwa watumishi wanaokutazama.
Asante. Mimi nashukuru nimempata Devi, niko naye hapa. Nashukuru sana. Tu tena siku nyingine. Karibuni sana.
Asante sana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Asante.
Zumaridi azidi kukutetea.
Amina.
Kushukuru wewe mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Ulikuwa nami Janet Kadoke nikiwa na mtumishi wa Mungu Mama Devi pamoja na familia yake ambayo tumeshaichukua mahali hapa. Wote tunawashukuru. Ulikuwa nami Janet Kadoke, asante sana.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.